Mpendwa Vika wa watawa, mpendwa mwenyekiti wa watawa, mpendwa Padre Antipas Shayo ambaye ni paroko hapa na dekano wa dekania hii ya Mtakatifu Petro, mapadre, watawa, tumsifu Yesu Kristo. Jambo la kwanza, nimesimama hapa kusema mambo matatu. Jambo la kwanza ni shukrani. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha siku ya leo tumeweza kutafakari neno lake na hivyo kupata nguvu za kuweza kutembea kama familia ya Mungu huku tukitaka kujifunza zaidi. Shukrani ya pili iwaendee parokia hii ya Mtakatifu Petro Swaswa ambao wametukirimu kwa mazingira safi, kuanzia kwa paroko na watu wote ambao wanafanya kazi pamoja nao. Wana ukumbi mzuri, wana eneo zuri la kufanyia shughuli zozote za kiroho na kimwili. Kwa ukumbi huu nafikiri sisi tutakuwa ni watangazaji wazuri kwamba hapa uko ukumbi ambao unatumika katika mambo ya kichungaji, lakini vile vile na kwa sherehe zote za kijamii. Kama kuna mmoja anataka kufanya sherehe yake ya ndoa na vitu vingine, ubatizo, anakaribishwa hapa, atawaona. Jambo la tatu katika shukrani hizo ni mshukuru Padre Chrysogoni Gusta ambaye ametupatia neno la Mungu sisi tuliokuwa tunafanya tafakari yetu katika ukumbi huu. Padre, tunakushukuru kwa neno lako, asante. Nimshukuru vile vile Padre Benjamin Mwinuka wa shirika la Mazizi ya Yesu ambaye alikuwa akitafakari pamoja na walelewa wetu. Asante sana Padre Benjamin. Niwashukuru nyote kwamba baada ya kupata mwaliko huu wa kuja katika kutafakari, tumekuja hapa kwa wingi wetu na kwa umoja wetu. Lakini niwashukuru kwa matoleo na sala mnazozifanya kwa ajili ya taifa la Mungu. Tunawashukuru vile vile kwa matoleo ya leo ambayo baadaye kidogo tutajua yanaenda kwa ajili ya watu gani. Sasa baada ya matangazo, baada ya shukrani hizo, vile vile ninayo matangazo machache. Leo tulikuwa na mafungo na mafungo yetu, samahani, kabla sijamaliza, nawashukuru mabradha wa upendo kwa ajili ya kutusomea somo, watumishi wa altareni hapa wametoka katika Precious Blood Miyuji na hapa Swaswa, vipaji wa mashirika yote. Waliotusomea maombi ni masista wenye huruma wanaoishi katika eneo la Area D. Alafu na waliotuandalia nyimbo ni masista wa Maria Immaculata SMI. Na waliotuandalia ukumbi huu ni masista wa CDMK wanaoishi hapa Swaswa. Asante sana, tuwashukuru kwa makofi. Hapo shukrani zetu ziwaendee wakuu wa nyumba na wakuu wa mashirika ambao wameendelea nao kutoa mchango yao mbalimbali. Kadiri ripoti tulivyoiona hapo jana, mashirika takriban 30 yalikuwa yamechangia, ila mengine bado ambayo hayajachangia mchango wetu wa mwaka, basi Weke kwenye akaunti yetu, kwa sababu salio si halitatoshi lilikuwa kule katika kuendesha shughuli zote za utume wetu huu wa mashirika ya kitawa katika jimbo kuu la Dodoma. Jambo linalofuata litakuwa ni picnic ambayo itafanyika tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu 2027. Mwaka huu 2024, samahani, si 2027. Samahani sana. Sasa mwezi huo sehemu ambapo tutakwenda tutaitoa katika magrupu yetu sogozi, kwa sababu bado tunafanya mawasiliano. Ila kama una sehemu nzuri leo hii unaweza ukatuona ukatuambia twende sehemu fulani ambayo ina vigezo vifuatavyo: iwe rahisi kwa kufikika, lakini iwe nzuri kwa ajili ya kuburudika kidogo na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya wito tuliopewa. Itakayofuata vile vile tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2024 itakuwa ni semina kwa manovisi ambayo tumeomba ifanyike katika nyumba ya Don Bosco. Mtoa semina au watoa semina nao tutawapata katika magrupu yetu sogozi. Lakini mwezi wa 7 tarehe 26 mwaka huu 2024 katika shule ya Brother Martin ambayo inaongozwa na padre au mabradha wa Fransiskani wa Kapuchini iliyoko kule Miyuji, utafanyika mkutano wa wakuu wa mashirika na wakubwa wa nyumba kwa ajili ya kupanga mambo yetu ya kiuongozi. Na tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika pale Miyuji Mbwanga itafanyika mafungo kwa watawa na walelewa ambayo itakuwa ni mafungo kwa kipindi cha Majilio. Lakini tarehe Jumatatu ya Pasaka tunaalikwa kwa ajili ya umoja wa makanisa, na ndio maana siku hiyo hatujaenda picnic kwa sababu hiyo. Na mkikumbuka Baba Askofu ametuasa sana ili tuhudhurie hiyo ibada ya makanisa. Itafanyika Jamhuri Stadium saa 8 mchana. Vile vile jambo jingine ambalo ningelipenda sasa hivi tulifahamu ni kwamba uongozi huu bado ni mpya. Kwa hiyo haijulikani kwa walio wengi ni akina nani viongozi wetu. Mimi kwa heshima na taadhima nikuombe Baba Vika usogee hapa mbele hapa. Sasa Baba Vika yeye huyo ndiye tumemuona, tumshangilie. Baba Vika ana washauri wake ambao mwenyekiti, naomba uje mbele, mhasibu, mwenyekiti msaidizi, katibu na mimi pia niliyeko hapa. Hii ndiyo safu kwanza, alafu kila mmoja atajitambulisha. Nitaanza na mimi kujitambulisha. Mimi naitwa Padre Wenceslaus Mwamgasheki, misionari wa damu takatifu ya Yesu. Ninafanya utume wangu katika Chuo Kikuu cha Dodoma, ni katibu msaidizi.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Sister Jessica. Naitwa Sister Jessica Nafanya utume wangu katika shule ya Holy Feast Bukhungu, shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Mimi ni katibu mkuu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Aurelia Simon Suruti, natoka katika shirika la Misericordia. Katika utume wangu nafanyia katika shule ya msingi ya Misericordia Pre and Primary School. Nafasi yangu katika utume wangu kwa watawa wa jimbo la Dodoma ni mwenyekiti msaidizi. Asante.
Amani na salama. Basi mimi kwa majina ni ndugu Laurent Sixbert Komba, Padri Francisco Capuchini, na tufanya utume huko Miyuji, Brother Martin, na mimi ni mweka hazina mambo ya fedha. Asante. Mwenyekiti amenishawishi niongee kidogo kuhusu mambo ya fedha. Tuna michango kadhaa kama mitatu, miwili au mitatu. Wa kwanza, ada ya watawa, umoja wa watawa jimbo ni 150,000, na wengi wameshaanza kutoa, takriban mashirika 30 wameshatoa, bado kuna wengine, naomba tutoe mapema sababu shughuli zetu nyingi tunategemea hizo fedha. Mchango wa pili, tunampa sapoti Baba Askofu katika ujenzi wa jengo la utawala. Kwa hiyo kila shirika tulipangiana tutoe 100,000 100,000. Mashirika 28 yameshatoa. Naomba wengine wote tumuunge mkono Baba Askofu katika ujenzi huo wa jengo la utawala. Kama hatujatoa basi tutoe. Na kitu cha tatu tumesikia kuhusu picnic. Picnic imepangwa tarehe 26 mwezi wa 4. Sisi tuko mashirika tofauti na wengine wengi wetu ni wengi na wengine ni wachache. Kwa hiyo tunapanga siku hiyo, kama itatokea kuna mchango mdogo basi tutawafahamisha, tuwe tayari kufanya hivyo. Na kuna account, tunatumia account namba tunayo, mtu ambaye anaweza kuniona baadaye nikampatia. Lakini pia tunaomba wakuu wa nyumba au katika kila shirika kuwe na wawakilishi watupe namba zao tuweke kwenye group la WhatsApp ili kujua nini kinaendelea. Asanteni sana. Nimebakisha kitu kimoja. Leo kama ilivyo ada, kila tunapofanya mafungo kipindi cha Kwaresma, yale matoleo tunayotoa tunachagua nyumba moja kama ni ya watoto yatima kwa ajili ya matendo ya huruma. Vipaji vilivyopo leo hapa tutavipeleka katika nyumba ya upendo ya mabradha wa upendo kule Miyuji, na naona mabradha wako hapa. Kwa hiyo naomba mnione pia baadaye. Asanteni.
Asante sana wazibu wangu. Mimi naitwa Padre Jobi Tharayil MCBS. Nafanya kazi yangu huko kama paroko katika parokia ya Kizota, lakini vile vile na wasaidia parokia chache za mjini kama dekano wa dekania ya Paulo Msalaba. Lakini hapa Mungu ameniteua niwasaidie nyinyi watawa wote kama mtendaji wake wa mwenyekiti katika hiyo kazi ya watawa. Naomba sana sisi sote tuendelee kushiriki pamoja na mambo yote sisi tunayo kama na nimefurahi sana kwa kuwaona kama ujumla wa 300 na mmefika hapa kwa kushiriki katika mafungo ya leo. Inamaanisha kwamba kweli kweli mnatambua hiyo umuhimu wa kujitayarisha, na vile vile katika mipango sisi tuliyoweka pia tuweze kujitahidi kwa kufika ili sisi tuweze kuendelea kuwa na umoja. Kama kuna shirika lolote ambalo limekuja leo kama mara ya kwanza, kama hawatambulikani katika hiyo kundi letu la watawa, au kama wewe unaona kama hupati message yako kwa kupitia group yetu ya WhatsApp, naomba mnaweza kumwona katibu au Mweka hazina wetu, au mnaweza kuniona mimi ili tuweze kupata namba zenu, ili tuweze kuingiza majina na majina yenu katika ushirikiano wa umoja wa watawa hapa Dodoma. Asanteni sana kwa kufika na kwa pamoja. Sasa ninayo furaha kubwa kumkaribisha msimamizi wetu ya watawa hapa katika jimbo letu ambaye atakayemsaidia Baba Askofu Mkuu yupo hapa, aweze kujitambulisha na kunena neno lake kwa ajili yetu sisi watawa. Karibu sana.
Tushirikishane tone la upendo. Mimi naitwa Padre John Grayson, misionari wa shirika la misionari wa damu azizi ya Kristo. Ninafanya utume katika nyumba ya malezi ya shirika iliyopo Miyuji, na askofu pamoja na waandamizi wake wameona naonekana nafaa kuwa vika wa watawa, na kanipa nafasi hiyo ya kuwa vika wa watawa baada ya Baba Mburuwa. Nina neno salamu kutoka kwa Baba Askofu Mkuu. Kwanza anawatakia Kwaresma njema, mwendelezo wa Kwaresma mwema hadi hapo tutakaposherehekea sherehe za ufufuko wa Bwana. Lakini pili, anatupongeza sote kwa siku yetu hii ya mafumbo. Ameomba tumwombee katika utume wake, naamini basi tumemwombea na tutaendelea kumwombea. Tatu, binafsi namshukuru kwa nafasi hii, nimeshaongea naye na nimemwahidi ushirikiano, lakini pia ninaahidi ushirikiano kwenu, kila mmoja, kila shirika, na sote kwa pamoja tuweze kuenenda vizuri kama watawa katika jimbo kuu la Dodoma. Naombea kila laheri, mfungo mwema wa Kwaresma, na nawatakia kila laheri katika utume. Mungu mwema awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.